Niongee kuhusu kujituma na kutia bidii. Kuhusu kujituma na kutia bidii. Sasa nimetoka biashara, nilikuwa nauza bags, nimemaliza, nashukuru Mungu. Nataka niongee kuhusu bidii. Lazima utajituma, lazima utajikaza, licha ya mateso, licha ya hali kukua nzito, lakini bado Mungu atabaki kuitwa Mungu. Bado Mungu atabaki kuitwa Mungu. Nataka niseme ya kwamba neno moja ambao napenda kuisema na Kikuyu, ati ya kwamba mimi nitakufa nikipambana, niye gukua ngĩgeragia, sitakufa kwa sababu ya shida, lakini nitakufa nikipambana na hali. Wacha nikwambie my brother, my sister, shida ni mbaya sana. Kama kuna kitu nafaa kuchukia ni shida. Kuzeeka bila chochote ni kitu kibaya sana. Unafikisha miaka yako 80 hauna chochote, that is very bad. Hiyo ni kitu mbaya sana. Lakini ukitia bidii, niwaambie Mungu nisaidie, Mungu hawezi kosa kukusaidia. Ukitia bidii, waambie tu Mungu nisaidie, Mungu hawezi kosa kukusaidia. I want to tell you that there is God in heaven who can lift somebody. Kunaye Mungu juu mbinguni ambaye anaweza akabariki na anaweza akainua. Kunaye Mungu juu mbinguni ambaye anaweza akabariki na anaweza akainua na kubadilisha pia maisha ya mtu. There is God in heaven who can change history, who can change your life, who can change your history, who can change your life. There is God of Abraham, Isaac and Jacob who can change your life and your history. So, nataka nikwambia kwamba usikufe moyo. Bwana ako pamoja na wewe katika kila hali unapitia, hata kama ni mateso, jipatie nguvu, Bwana atakushika mkono. Sijui nini unapitia, lakini nimetokea nikwambie kwamba Mungu atakupigania na Mungu atakusaidia. Bado Mungu ako pamoja na wewe. Sometimes najua unapitia hali, unajiuliza, na kweli bado Mungu ako pamoja na mimi? Yes, bado Mungu ako pamoja na wewe na ako na mpango mzuri na maisha yako. Usikate tamaa, usifike mwisho, useme ya kwamba ati nimefika mwisho. Hapana, bado Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako. Bado Mungu anapanga kukubariki. Bado Mungu anapanga kukuinua. Bado Mungu anapanga kukuheshimisha. So my brother, my sister, usikate tamaa. Usikate tamaa ya maisha. Sijui nini unapitia, lakini wacha nikwambie, Mungu anakupenda. God loves you. Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako. Ako na mpango wa kukubariki. Ako na mpango akuinue. Ako na mpango akusaidie. Ako na mpango akutetee. Hata kama unapitia shida, usichoke na usikate tamaa. Mungu anakupenda. God loves you. God loves you. My brother, my sister, Mungu anakupenda. Na pia ako na mpango mzuri na maisha yako. Usikate tamaa ati kwa sababu leo haujapata pesa. Usikate tamaa ati kwa sababu leo haujapata kazi. Usikate tamaa kwa sababu ya vile watu wanasema. Usikate tamaa kwa sababu mambo imeharibika. Vile unaona giza ni kubwa katika maisha yako, ndivyo naye Mungu basi ameandaa kukuletea pia mwangaza mkubwa. Vile unaona giza ni kubwa katika maisha yako, ndivyo Mungu ameandaa kukuletea mwangaza. Sasa nimetoka kuuza bag, sasa nataka kuingia niende nikahubiri. Bwana asifiwe sana. So wale ambao mnanitazama, tujikaze na tujitume. Tujikaze na tujitume, maana mbele kuna baraka, mbele kuna heshima, mambo mazuri Mungu ametuandalia pale mbele. Nataka nikuombee. Sijui nini inakusumbua, sijui uko na shida gani, lakini wacha nikuambie, Mungu anakupenda. Mungu anakupenda. Mungu bado ako na mpango mzuri na maisha yako. Bado Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako. Bado Mungu anapanga kukubariki. Hapa niko kwa njia na nimesema natoka kazi, naenda sasa kupanga vile nitahubiri. Lakini nyosha tu mkono wako, nitakuombea tu nikiwa kwa njia, na Mungu basi ataweza kukubariki. Nyosha tu mkono wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, bariki mtazamaji anaonitazama.
Na ukatengeneze njia mahali ambapo hakuna njia. Mahitaji yake yatimize, maana wewe ni Mungu wa haki na wewe ni mwaminifu. Tengeneza njia mahali ambapo hakuna njia, maana wewe ni Mungu wa haki na wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu tuomba na kuamini. Sema amen. Mungu akubariki na akutende mema. Mungu akubariki na akutende mema. Mimi naitwa Pastor Ngei, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Zaidi ya yote mimi ni mwimbaji, niko na nyimbo ziko hapo. Ingia hapo uwatch, ulike na ucomment, na Mungu atakubariki. Bye bye kwa sasa.